Baba Levo, inakuwaje?
Poa poa, niambie ndugu yangu.
Bwana, hongera sana kwa deal nyingine mzee wangu.
Nashukuru tunapata riziki kila siku. This time niite msemaji wa Active Media. That enough, au sio bwana?
Usemaji wako wa Active Media na usemaji wa wasemaji wengine huko tofauti vipi?
Uko tofauti kwa sababu watu wengine wanaweza kasemea vitu vya hovyo, mtu anasemea makampuni ambayo yanatapeli watu na kila kitu, lakini Active Media mimi nasema kuhusiana na makampuni makubwa Tanzania, au sio bwana? Active inafanya kazi ya makampuni makubwa Tanzania. Kwa hiyo kupitia mimi, au sio bwana, watu watakuwa wanapata taarifa ya makampuni makubwa Tanzania. Active Media, au sio, nashukuru kwa riziki ambayo ameniletea familia yangu na kila kitu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Baba Levo huko active kweli kweli, tumeona cheni, hongera sana Diamond pia. Diamond amekupa cheni yenye ya gharama zaidi.
Yeah, $6,000. That is.
Familia yako inaona sasa hivi umepewa cheni ya gharama kubwa sana. Huoni kwamba labda ungetengeza mazingira hiyo cheni kuiuza, familia yako ipate chochote, kwa sababu nakuona mjini unaingiza pesa nyingi na same time pia familia yako inakuwa ina doda doda.
Mimi niseme wazi, hii ni zawadi na Diamond mpaka kufikia hatua kunipa zawadi hii ametafakari sana. Au sio bwana? Mimi nafanya kazi Active this time, wananilipa mamilioni ya fedha. Kwa hiyo familia yangu haiwezi kutaka hela ya cheni wakati hela zingine ziko benki. Au sio bwana? Fedha zingine zipo. Hii cheni ni zawadi kutoka kwa Diamond na nitailinda kama zawadi kutoka kwa bosi wangu. That enough.
Mwijaku amezungumza maneno juu ya hiyo cheni. I think umekutana na haya maneno.
Mimi sijakutana nao, amesema nini? Mwijaku. Mwijaku ni mkapuku, hana hata kadi ya gari. Kadi ya gari anayotembelea hana, amekopa. Sasa mimi siwezi kuongelea mambo ndugu yangu. Mimi sio mtu wa kubishana na Mwijaku.
Feki bwana hiyo.
Feki akitaka kupima kama ni feki au sio feki, alete milioni 5 na mimi naleta milioni 5, tunaenda moja kwa moja kwa Sonara. Tunapima aliwe hela, hamna ubishi wa bure this time. Leta milioni 5 na mimi naleta 5, tunaenda kwa Sonara, tunaenda tunapima. Au sio bwana? Tukishapima umeshindwa, nachukua milioni 5 yako naondoka nao. Hatubishani bure. Na mimi nina mamilioni 100 nimeshapata ya Active. Hatubishani bure.
Baba Levo, wakati umeposti hiyo video ya cheni, kuna shabiki aliandika kwamba ungeuza hiyo cheni ukamalizie nyumba yako, unamjibuje?
Nimepata milioni 100 ya Active, kwa nini simalize kupitia hela zangu za Active niende nikauze cheni? Hii cheni siuzi. Bwana, all ni all. Tumemaliza ndugu yangu. Mimi nashukuruni sana ndugu zangu.
Baba Levo tumalize na
Next week
Tumalize pia la Fayhma. Fayhma amezungumza leo, ameweka official kabisa yeye hana mahusiano yoyote na Rayvanny.
yeah.
Na imeonekana like unajua wanawake huwa ni magumu sana kuonyesha kwamba mimi sasa hivi naamua kumove on.
Sasa hiyo ina ubaya gani Fayhma kuwa hana mahusiano na Rayvanny? Si alikuwa anatafuta bwana mwingine au mume mwingine na Rayvanny ana mademu wengine, maisha yanaendelea. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kumbe Rayvanny ana mademu wengine, sio demu mwingine.
Anao sika Paula yupo na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama wameachana ni safi, wakirudiana tena ni safi, ni wao mwenyewe mambo ya mapenzi. Mimi nitaingilia mambo ya mizagamuo tena ya mtu na mtu. Kama wataamua kuzagamuana tena ni safi. Wakaamua mzagamuo umekwisha ni safi. Sasa huyu Fayhma aende sehemu kwa watu wengine wakamzagamue na Rayvanny akazagamue watu wengine, ni mizagamuano. Acha wazagamuane ndugu yangu.
Baba Levo tumalize na Irene Uwoya. Una ushikaji wote na Irene Uwoya?
Irene Uwoya ni tajiri tunamwonaga onaga, lakini sina ujamaa naye wa karibu sana, lakini ana watu wengine ambao yuko nao, sio mimi. Yeah.
Sasa nimekutana na comment zinasema kwamba watu wanapendekeza Diamond Platnumz amuoe Irene Uwoya. Nikasema nikutana na Baba Levo nitamuuliza.
Diamond ana mizagamuo ya kutosha. Twende.
Diamond
Diamond mizagamuo alionayo, Irene Uwoya akasome afaulu, ndo
Kwa Irene Uwoya
kweli?
ataifikia yeye.
Diamond ana
hafai.
Ana mizagamuo ya kutosha, ni mvua.
wanawake wangapi?
Mimi sijai kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama akanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kama Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central, au sio bana, nikapewa heka heka zote. Au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi, akakimbia. Umeona bana? Kwa hiyo tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Hiyo cha kwanza. Cha pili, kuhusiana na kujaza na kutojaza, watu wako Marekani, wako kule wanaangalia kwenye show. Unaposema kwamba video zake anaonekana amejaza, zangu anaonekana amejaza, angalia katika video zangu nani anaimba, au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida, lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kule sio kwao, sio Tandahimba, au sio bana? Kule kuna wazungu na wazungu kama wakuelewe wakuelewe. Kwa kifupi ni kwamba show zake mbili tatu hazikupata watu wa kutosha, au sio bana? Kwa hiyo kama alitaka kudanganya Watanzania kwamba nimejaza, sasa sisi tumemuonesha mapema bwana, ndugu yangu, kuna watu wetu wako humo ndani Wakongole, au sio? Wamegundua kama Bamwizi habajajaza. That enough bana. Safari ya kwenda Marekani ni kweli nilikuwa nataka kwenda Marekani, lakini nimesign deal na Active kama hivi.
Wanataka kuona unafanya kazi yao hapa. Unaenda umesign deal, umechukua milioni 100 za watu, alafu unaenda Marekani na wakati Active hawafanyi kazi na wao watu wa Marekani, huwezi kutangaza biashara za Marekani. Kwa hiyo lazima niwepo hapa, nifanye kazi zao, niwatangazie biashara zao, pia ni wa connect wateja pamoja na wateja wetu ambao tuko nao. That is. Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo, tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa. That enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha ili niweze kujituma. Na moja kati ya vitu ambavyo wakati Diamond Platnumz ananivisha hii cheni jana, aliniambia hakikisha watu wanaokulipa fedha unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa juhudi, ili makampuni mengine yaone juhudi zako waweze kuendelea kupata deal. Sasa kuna watu wengine wanaingia kazi na makampuni, mwisho wa siku yanakuwa ni ya hovyo. Hata mimi nishai kuingia mkenge kwenye baadhi ya makampuni, lakini baadaye nikagundua kwamba yatakuja kuniingiza kwenye shida na nikajiondoa haraka iwezekanavyo na nikaacha hela. Kuna kampuni nimeacha zaidi ya milioni 18, lakini niligundua kwamba hii kampuni mwisho wa siku itakuja kuniletea mimi matatizo na itachafua brand yangu. Kwa hiyo nikarudi nyuma. Umeona bana? Sasa sehemu ambayo mimi nilikuwa nalipwa milioni 18, kuna mtu mwingine alienda hapo akalipwa sijui nadhani milioni 3.5. Mbio akasaini, akaita waandishi wa habari akasema sana ni Mwijaku. Lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea, unakuwa una saini mikataba mingi alafu hela hauna. Au sio bana? Hela hauna, that is. Lakini kupitia Active mtaanza kuona mabadiliko na mtaanza kuona nyumba yangu ambayo najenga soon namaliza, na nitawaita katika uzinduzi, tutasherehekea, au sio bana? Mwenyezi Mungu ananishushia riziki na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, au sio bana? Kuhusiana na issue ya jana ya Alikiba, nimempongeza Alikiba kwa jana alivyo zindua cover yake, au sio bana, The Only King, au sio bana. Alikiba ni msanii kutoka Kigoma, ni mama homeboy na mimi nashukuru sana, au sio bana. Nimekuwa nikisupport mambo yake mara kwa mara, lakini na yeye tunamuomba kama hivi Active nimepata hivi kadiri una post na wewe Alikiba kwamba hongera na wewe Baba Levo mpata Active na nini na nini. Ukijizima data na mimi kuna siku na mimi nitajizima data, ndio inaonekana kama Baba Levo au support. Lakini nimesign deal kama hii ya more than 100 million, kwa sababu ni dola karibia 50,000, karibia milioni 100 na kitu, au sio bana? Lakini unakuta msanii mwingine badala ya kushangilia ananuna. Umeona bana? Ananuna. So Alikiba nilimsupport, na yeye kama atapata fursa ya kuona press hii asupport Active Media au awatagi hata kwenye Instagram page yake inaitwa Active Media 24. Tunapomaanisha Active Media 24 tunamaanisha kwamba ni Active Media masaa 24 tunakuwa tunatoa habari mpya tofauti tofauti. Nadhani nimekujibu vizuri. Kuhusiana na huyo msanii mwingine, sio lazima Chidi awe anatoka Konde Gang, kuna Chidi wengi, kuna Chidi Benzi, au sio, kuna Chidi Mapenzi ambaye ana duka, wako machidi wengi, au sio bana? So it's not big deal. Yeah. Kumsimamia msanii ni hela na Rayvanny ananizidi hela. Kwa hiyo sasa unapokuwa umepata deals kama hivi mamilioni ndio unaweza ukamchukua msanii. Rayvanny ule msanii wake huyu Mac Voice, sawa, kamchukua kampeleka South Africa, kashuti video South Africa na kila kitu bla bla bla. Kwa mimi nikaona siwezi kuchukua msanii nikampeleka South Africa nikaacha kununua matofali ya kujenga nyumba yangu. Unaona kuna kuwa na mvutano hapo. Kwa hiyo unapokuwa unapata kidogo unaweza kuwekeza kwa msanii kidogo. Lakini Mungu akisaidia sasa hivi tunapata deals kubwa. Next week tutawatangazia deal nyingine tena nimesign. Au sio bwana? Yenyewe ni more than 150 million. Ambayo tutakuja tena tutatangaza hivi hivi. Au sio bwana? Mtashuhudia. Mwezi huu namaliza mkataba na watu wa Sokabet. Kwa hiyo soon utaona kitu kingine kinasainiwa, dili kubwa zaidi. Au sio bwana? Lakini kupitia mwamvuli wa nini? Wa Active. Au sio bwana? Kwa baada ya hapo unaposaini unaweza kusema sasa hii milioni 40 naweza nikawekeza kwa msanii nimsaidie. Umeona bwana? Lakini una milioni 40 hiyo hiyo uwekeza kwa msanii, hata mke wako mwenyewe mtakorofishana. Unapeleka wapi hiyo milioni 40? Naipeleka kwa msanii. Hujanunua simenti. Nani? Ongea vizuri.
Yule msanii wako wa kike inavyosemekana kwamba sasa hivi hamfanyi kazi tena pamoja.
Nikwambie tu wazi. Kwanza mimi msanii nikiwa namsaidia ni tofauti na lebo zingine. Mimi nikiwa nakusaidia, ukiona umefanikiwa unajiendea zako unaenda.
Sababu lengo ni kukufanya nini? Ni kukupush. Yaani mimi siwezi kuwa mtu eti kwamba unaenda wapi? Elele, hapana. Mimi nikikupush na kusaidia kama nilivyosaidiwa mimi. Mimi nimesaidiwa tangu natoka Kigoma mpaka leo. Tangu nakanyaga Dar es Salaam hii sina sehemu ya kulala, nimesaidiwa pa kulala, sina sehemu ya kula, nimesaidiwa pa kula. Mpaka leo hii najitegemea mwenyewe, nakaa kwenye nyumba, nalipa more than 24 million kwa mwaka na enjoy na kila kitu ni misaada. Cheni yenyewe umeona, hii cheni ni zaidi ya dola 6,000, zaidi ya milioni 13. Au sio bana? Mimi milioni 13 ningenunua cheni na natamani niiuze nikanunue cement, lakini tutakofishana na Diamond. Umeona bana? Umeelewa vizuri? So kila kitu unasaidiwa kwa unapopata ulikuwa unasaidiwa na unasaidia watu. OT ni mdogo wangu, mimi ndo nimemtoa Kigoma, nimemleta hapa Dar es Salaam, namsaidia. Anapata sometime masponsor, anataka kujaribu kupata walau angalau atoropoke, akifeli anarudi, tunaendelea na maisha. Yule ni binti mzuri. Sasa eti kwa sababu mimi ndio nammiliki basi hata akipata eti hamna kwenda kwa huyo bwana, jamani. Sasa bwana unamuoa, mwisho wa siku atanikorofishanisha na mke wangu, itatokea vurugu. Nimeelezea bei ya hii cheni. Kuna ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bwana? Unadhani unanielewa vizuri? Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome, hili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ICJ IC IC IC
Ice nini? Ice nini?
ICJTZ ICJ.
Unajua wale wanaitwa Ice nini? ICJTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua ndio ambayo wamemuuzia Diamond this chain. Na mimi Diamond ananijua ni mbishi, hawezi kuniuzia kitu kizito nibebe shingoni kumbe ni goroka. Au sio bana? Na ndio maana hawezi kunipa kitu ambacho ni goroka. Kwa hiyo all in all ni OG, na hii zawadi Diamond kumpa mtu ni ngumu. Jana yenyewe ndio amempatia Queen Darleen pia. Queen Darleen baada ya kuona nimepewa naye akaona yani Baba Levo anapewa mimi nanyimwa, naye akapewa. Au sio bana? Lakini still ni WCB for life. Nimepewa zawadi jana usiku saa 7 kwenda saa 8 tukiwa tuko studio tunarekodi na Diamond Platnumz.
Yeah. Uh-huh.
Akanambia, Baba Levo, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inavyozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa.
Eh.
Kwa hiyo cheni hizi ni chache alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema nakuvisha hii cheni kwa ajili ya kukuonyesha wazi kwamba tuko pamoja.
Sawa sawa, hongera sana.
Yeah.
Sasa tuende kwenye swali.
Moja kati ya vitu ambavyo nilivifanya kabla huja sign deal kama hii, lazima ushirikiane, uwashirikishe mabosi zako. Diamond is my big boss. Kwa nilikaa naye nikamwelezea katika uhalisia kazi yangu ambayo naifanya na Active, na akatoa go ahead. Na mimi hamna mtu nayemuogopa hapa duniani kwa sasa hivi kama Diamond Platnumz. Akishatoa go ahead naenda. Hamna mtu mwingine wa kunizuia, au sio bana? So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha Mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji, mimi ni msemaji. Nadhani ujaribu kuweza kuweka utofauti.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.